Kofia. Basi ongea kidogo Kichina, ongea kidogo.
Sisi ni Wachina wa hapa.
Sio mimi na
Sisi mkaa.
mara kapia.
Twende kwenye game ya leo kwanza.
Kwanza kwenye gemu ya leo Mbukinabe amepigwa kabla ya mechi kuanza. Maana saa 2 asubuhi hapa kulikuwa na nyomi, watu wanasubiria ruksa tu kuingia uwanjani. Kwanza Tanzania tuna hamu. Yaani mashabiki tuna shauku, wachezaji wana shauku. Unajua kama ligi imesimama kidogo muda mrefu. Kwa hiyo hapa katikati kulikuwa hakuna burudani. Tuliona zile friend match mbili zile, tukaona performance ya vijana wetu, bwana wameutwanga. Yaani bila mchezaji sijui kuitwa wapi wapi. Hawa wachezaji wa ndani hapa wametuonyesha cha kweli. Yaani ningekuwa na ushauri mimi naweza nikawashauri akina Hemed Morocco. Ningesema hawa vijana hawa ndo watu wakilishi hadi Afrikoni, tusiite sijui akina Kawawa tukaanza kutafuta tafuta raia. Hawa ndengele wenzetu wa Matumbi, Wachaga sijui haya wakitwange. Maana pale kuna Feila Sufi, kuna mchezaji mwenye thamani kubwa barani Afrika, Faisal Salum Feitoto. Timu zote Afrika hapa zinamuimba. Mama Melody wa Idadi, Kaizer Chiefs, sijui Simba, sijui Yanga. Umeona thamani ya wachezaji tuliokuwepo nao ni wazito. Tuna beki ya kulia hiyo inaitwa Trenti Vani Lusajo Mwaikenda, ina goli 7 asisti 3 za. Unakuja upande wa kushoto kwa sipocheza Shabalala. Respect sana kwa Mohamed Hussein Shabalala. Umeona kuna mdogo wake sasa anomwachia mikoba anaitwa Marcelo Pasco Msindo. Oya, hapo nyuma sasa kuna mtu anaitwa Yamanula Kakaslasi. Alitoka yeye na kaya kubwa, yani ile timu imetimia. Hatujasogea hapo midfield kwa kina Mudasiri ya Abasi, hatukusogea mbele kwa kina Clementino Nzize. Yaani timu imetimia. Kwa performance ya game mbili nilizoona, timu iko tayari, kombe tunalitaka. Mimi na hakika wallahi wa bilahi kama vijana watatoa zile asilimia ambazo wanazo, Tanzania tunawashangaza. Umeona? Na sio hii tu. Kwa umri wa vijana wetu tuliokuwepo nao, Afrikoni wanashangaa hapa 2:20 2:27. Si hatuna mengi zaidi ya ushindi. Naitwa Otimbi. Niko na ndugu yangu Atimbilio aka Mchina wa Azam FC.
Mimi sina mengi.
Atimbi Mchina. Mambo.
Safi safi fresh.
Matumaini yako ni yapi?
Matumaini yangu mimi tunaondoka na alama 3 kama kawaida. Maana Taifa Stars au taifa lote kwa jumla Tanzania tumejitoa kimasomaso kuliendea hili jambo letu.
Hizi mzifani kofia wale makao ya kufunikia vyakula haya.
Hizi ni kofia za Kichina tumetoka nazo Tongyang. Mji mmoja ametoka Jackson kama unamjua.
Tongyang.
Tongyang.
Nipende mimi wa
China huko. China ndani
China huko.
ndani wa nje hana thamani.
ndani.
Ndani ndani ndichi kabisa kwa Mr.
Hii product unaipata Azam FC tu.
Chen. Ila katika mtoko wetu wa leo wa Taifa Stars tuna mwendo wao. Jamani tuwapelekeni na mwendo wa Kibenge twende.
Twendeni haki Ibenge Ibenge kwanza. Unajua kama Azam ana kocha
Haya, tupe.
Twende sasa.
Kabuli. Twende twende twende.
Tunaanza hapa. Twende.
Twende mbele, twende.
Oi. Pa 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 pa.
Pa, twende.
Ah, twende Ibenge Ibenge Ibenge.
Ibenge, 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 Ibenge.
Umo tu yani hadi ndani.
Oh, ligi ianze.
Shinda nje ya uwanja, tunaombea ligi ianze, tumalize michuano ligi ianze.
Mtazamaji wa TV3 Sport, hao ni mashabiki wenyewe wanajiita vibabu, lakini pia wa China kutokea China. Wameongea mengi na matumaini yao bado yapo wazi kabisa. Wanaamini kwamba Taifa Stars hii leo wataibuka kidedea katika mchezo wa ufunguzi dhidi ya Burkina Faso.